Usalama tunaendelea kudhibiti, na kama nilivyoeleza awali, mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi yanategemea hali ya utulivu na usalama katika mkoa. Nichukue nafasi hii pia kuvipongeza vyombo vyote vya usalama katika kutekeleza vyema jukumu hili. Aidha, jitihada zinaendelea kufanywa na kushirikisha wananchi na viongozi mbalimbali katika jamii ili mkoa uendelee kuwa salama. Katika kipengele cha utawala bora, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa unaendelea kuhakikisha halmashauri za wilaya, miji na manispaa pamoja na taasisi zilizopo kwenye mkoa zinatekeleza shughuli zao kwa kuzingatia demokrasia.
Tutumie nafasi hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulipa kila jimbo pesa za barabara za TARURA. Kwa hiyo tuombe halmashauri kuu, na mimi kama alivyosema kwenye mkutano kikao kile cha bodi cha barabara, sisi wilayani kwetu tukashirikiane na wabunge wetu na mameneja wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na pongeza kamati ya siasa ya wilaya kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea pesa za TARURA katika kila jimbo. Shida iliyopo, maelekezo ya zile pesa inawezekana tukawa sisi hatujaelewa au wabunge hawajaelewa. Zile pesa zimekuja lakini zimeshaleta mpasuko kati ya madiwani na waheshimiwa wabunge ya jinsi ya yale matumizi ya zile pesa. Mimi nipo kwenye grupu la waheshimiwa wenye viti pamoja na mamea Tanzania nzima, yaani hakuna jimbo, yaani majimbo machache sana ambayo yako salama. Kwa hiyo kumekuwa na mbunge anakuwa na konsani yake kwamba anataka barabara 1 2 3 au kata 1 2 3, lakini inawezekana akawa mbunge ameamua maamuzi yake, wale waheshimiwa madiwani hajawashirikisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na mpasuko mkubwa. Hizi hela zimekuja kama neema, lakini mwisho wake zinakuwa kama laana, kwa sababu zimekuja kutugawa. Kasungura ni kadogo, wananchi wote wana haki ya kuguswa na zile pesa. Hata kama waheshimiwa wabunge wana miradi ya kimkakati, ni vizuri zaidi wangeenda kwenye mabaraza yao yote madiwani na kuwaeleza waheshimiwa madiwani.
Pia ningeshauri kwa sababu mkuu wetu wa mkoa yupo na viongozi wote wako hapa tayari, serikali ilishatoa maelekezo jinsi gani tuweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuwatafuta wawekezaji katika nchi yetu, kwa kuwa sisi katika mkoa wetu tuangalie jinsi gani tunavyoweza kukutana na wafanyabiashara wetu katika maeneo yetu, kusikiliza changamoto na kero zao, ili hatua ya mwisho tuweze kutengeneza makubaliano ya pamoja, ili tuweze kuruhusu wafanyabiashara wetu waweze kufanya biashara kwa uhuru na haki katika mkoa wetu wa Tabora, hasa katika masuala yanayohusu kodi, masuala yanayohusu ushuru. Haya yatatusaidia sana kama tunaweza kukutana na wafanyabiashara wetu na tukaweza kuzungumza nao kwa pamoja. Kwa hili ningependa kushauri Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wetu wa mkoa kupitia na mkuu wake wa wilaya anaweza akaona mikutano kule ikafanyika, viongozi wetu wa chama wakashiriki, ili changamoto zilizopo tuzijadili kwa pamoja na mwisho wa siku tuweze kukusanya mapato kwa uhuru zaidi. Nilikuwa
Wamekuwa wananchi ambao walikuwa wametundika mizinga kule wametolewa na bado hawajapewa eneo la kufugia nyuki. Lakini bado hata nilipozungukia eneo hilo la Ugala walilalamika samaki kwamba sisi Wanyamwezi wa Ugala tumezoea kuwa mwezi wa sita tunaenda kuvua samaki. Sasa TANAPA imezuia, mnatusaidiaje?
Ndugu mwenyekiti, mimi nilikuwa natoa ombi maalum kwa mkuu wa mkoa kuhusu nyuki. Mimi natoka kando kando ya Ugala, na ule mto Ugala umeitwa jina, kuna kabila la Wagala. By tradition wale hawalimi hawali mahindi, walikuwa kazi yao nyuki. Tatizo linalotokea, wanapewa vibali wakati nyuki wale ratiba yao wameshakunywa ile asali. Lakini la pili, mtu ana mizinga 30 40, anapewa mtu mmoja wa kumsaidia ambao ni impossible, kwa sababu lazima aende na kundi la watu 10 15. Wakati wanashusha mizinga, ile mizinga inafanyiwa repair, inafungwa, iliyoharibika inafanya nini. Kwa hiyo yule mtu unakuta labda by tradition haelewi nyuki na utaratibu na system yake. Kwa hiyo ni vizuri Kuwasikiliza wafuga nyuki, ratiba inaanza lini na matakwa yenu ni nini, watoe ratiba watu waendelee. Lakini la mwisho, Ugalla Game Reserve haina pollution, ni natural forest. Asali yake ni the best in the world, haina contamination wala nini.
Pale Kaliua tuna changamoto kubwa ya namna ambavyo sisi wafanyabiashara tunahangaika kwenda kulipia TRA Urambo, na yale maeneo ndio asilimia karibuni 60 ya mapato ya serikali yanapatikana pale. Kwa pale tuna majengo, tuna ofisi, inashindikanaje wataalamu kuja pale na kutusaidia? Mwisho wa siku watu wanalala Urambo.
Lakini ni hasa hivi vyama vinavyonunua tumbaku. Pamekuwa na shida kidogo kwa wakulima wa tumbaku pindi wanapokuja kuuza tumbaku zao. Mfano JTI senta moja tu ya Tabora. Sasa mtu anatoka Kaliua, Ulyankulu, Sikonge, wapi anakuja kuuza Tabora mjini. Nilikuwa naomba nishauri hapo Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, basi wasigawe hizi kanda, mfano Kaliua na Urambo na Ulyankulu, watujengee senta moja pale Urambo ili wakulima wote wauzie pale Urambo, pasiwe na usumbufu wa kuja kuuzia hapa mjini.
Kwanza pembejeo kule kwetu kuna malalamiko sana kwamba zinachelewa kufika zao la pamba. Wakulima wanalima mwezi Disemba, lakini mbegu pamoja na dawa zinafika Januari na kuendelea. Hivyo inakuwa kero kwa wakulima wetu kupata hivi vitendea kazi kwa wakati. Lakini pia vinapokuja vinateremshwa mahali ambapo ni mbali na sehemu ambapo wakulima wapo. Wakulima wetu wako Mamashimba, Isakamaliwa, Kinungu, lakini vifaa hivi vinateremshwa Mbutu. Kwa hiyo mkulima anapata shida sasa kutoka huko kuvifuata hivi vitendea kazi au hizi pembejeo ili aende na wakati vikafanye kazi kule kwenye kilimo.
Sekta ya mifugo kwa kuongezea wafugaji kutoka kwenye ufugaji wa asili kwenda kwenye ufugaji wa kisasa. Naipongeza sana serikali kwa mkakati huu. Swali langu ni kwamba je, mkakati huo umelenga pia kuwatengea wafugaji hawa maeneo ya malisho?
Sisi kama viongozi wa serikali tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, dada yetu, mama yetu Dr. Matilda Balozi, mimi kama mkuu wa wilaya naomba nikuhakikishie kwamba tutaendelea kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu usimamizi mzuri wa ilani hiyo ndio itakayoweza kujenga uhalali wa chama chetu kuendelea kushika dola, kwa sababu ilani tunatengeneza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mimi huwa napenda kusema ukiangalia safu za vyama vya siasa tulivyo navyo, sera zao na viongozi wao, mimi kwa kweli mpaka sasa bado sioni mbadala. Na kwa maana hiyo ndio maana nasema kwamba ni sisi kama viongozi wa serikali ambao tunatekeleza ilani kwa kusimamiwa na chama, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaitekeleza kwa weledi ili chama chetu kiendelee kuwa na uhalali.
Yako iliumia, iliathirika. Sisi tuko mjini hapa, sikio halina likizo, jicho halina likizo, tuliona leo tunaneemeka. Kwa hiyo kipekee sisi Tabora mjini tunampongeza kabisa kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mabadiliko makubwa aliyoyafanya hivi karibuni. Leo tuna DC mzuri, tuna DC mchapakazi, tuna DC msikivu kwa Chama cha Mapinduzi, tuna mkuu wa mkoa mzuri, anapendeza, anang'aa, mkuu wa mkoa msikivu kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunajua kwa sababu mkuu wa mkoa huyo anaishi ndani ya manispaa, tunaona kwamba ni mkuu wa mkoa mzuri, anatufaa, anakitii chama.